Naam, tunaanza movie yetu hii na huyu bidada aitwaye Audrey. Ni mida usiku sana, ila anaonekana kuwa bado yupo maktaba anasoma kitabu hiki. Hapa ndipo anapofanyia kazi. Wengine wote wameenda nyumbani kupumzika, ila yeye bado yupo hapa. Kwa mtu yoyote uliyebahatika kusoma kitabu kilichoandikwa na huyu mwanamama, utakuwa unaelewa ni kiasi gani hiki kitabu Audrey anachokisoma ni kitamu. Maana anaandika hadithi nzuri za mapenzi, hasa kwa wale watu ambao wanapenda romance. Huyu mama ni noma kabisa. Alipomaliza kusoma kitabu kile, Audrey alijisemea moyoni kwamba ni muda mwafaka wa kuanza kuandika kitabu chake, maana amesoma vitabu vya watu wengine kwa miaka mingi sana. Audrey anarudi nyumbani akiendelea kutafakari kuhusiana na mapenzi, akiamini ya kwamba kila hadithi ya mapenzi imeanzia mahala fulani. Jina la movie ni My Kind of Perfect, bonge la movie. Hii movie ni kwa wale watu ambao wanapenda mambo ya mapenzi, mambo ya malavidavi. Na ikiwa we ni mgeni hapa, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora. Pia kulike, kucomment na kushare. Unayemtega sikio ni mimi Area Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Twende kazi. Audrey alipofika nyumbani, alichukua shajara na kuanza kuandika mawazo yake, akisema kwamba hataendelea kuyasubiria mapenzi kama wanayo ndani ya movie, bali ataanza kuandika kuhusiana na maisha yake na kila atakachokiandika kitakuja kutimia. Alianza kutafakari sifa za mwanaume anayemtaka huku akiziandika ndani ya shajara yake. Mwanaume ambaye atakuwa wa kwanza kumwandikia, ambaye hata ruhusa tembelewe na upweke, mwanaume mwenye kuchukua hatua, mwanaume atakayenitizama kama mtu pekee mwenye kubadilisha maisha yake aliyemhitaji. Labda ni udanganyifu, labda ni imani, lakini ikiwa upendo ni wa kweli, basi inabidi uanzie mahali fulani. Hayo ni baadhi ya maneno aliyokuwa akiyatafakari huku akiandika kwenye shajara yake. Kutokana na kwamba Audrey alilala usiku sana, alichelewa kuamka hadi rafiki yake Tiana kumpigia simu akimuulizia ikiwa hatafika kazini. Audrey alimjibu Tiana kuwa roho na nafsi yake vipo naye, mwili tu ndo bado upo njiani naelekea kazini. Tiana alimtaka ajitahidi asichelewe. Tayari tunamuona Audrey ndani ya bajaji anaelekea kazini, huku akiwa amekaa kando ya mtu na mpenzi wake, wanaonekana kusherehekea mapenzi yao. Kimoyomoyo alisema hata watoto wadogo wanaonekana kupata mapenzi kabla yake yeye. Alijipa amani akijikumbusha ahadi yake ya kwamba kama hatakutana na mpenzi wake wa maisha baada ya siku 15, itabidi moja kwa moja aachane na mapenzi. Upande wa pili tunamuona Morris. Huyu jamaa anafanya kazi ya usambazaji wa vitabu, na kule ambapo Audrey anafanyia kazi ni sehemu iliyokuwa inamilikiwa na wazazi wake na huyu mshikaji kabla hawajafariki. Tunamuona Audrey ameshafika kazini akiwa anapiga stori na rafiki yake Tiana, akiona ile shajara. Alipoigusa na kumuuliza ni nini, Audrey alilipuka akimtaka achane na shajara yake. Wakawa kama wanaigombania hivi. Bosi wao akawa ametokea na kuwauliza kitu gani kinaendelea hapa. Wote walishtuka, ila Audrey akaunda uongo haraka haraka na kumdanganya bosi wao. Bosi wao alichowaomba ni kunyamaza, akiwakumbusha sehemu aliyopo. Alipoondoka, Tiana akaendelea kudai kwamba anataka kuiona ile shajara. Audrey akamkumbusha kwamba wako maktaba, hivyo akae kimya. Nitaishika utaona na nitasoma kila kitu kilichomo humo ndani. Mida ya jioni tunamwona Morris amerudi nyumbani. Anaongea na dada yake Lita. Lita anamtibua kaka yake akidai amezeeka, hivyo atafute mwenza. Morris naye akawa analalamika kwamba hatakiwi kutumia kigezo cha kuzeeka kila anapotaka kumkumbusha kwamba anahitaji kuwa na mwenza. Audrey naye amesharudi nyumbani. Anaendelea kuandika ndani ya ile shajara yake. Anamwandikia yule mwanamume anayemfikiria kwenye kichwa chake, akisema ni siku ya kwanza na kidogo siri yao ijulikane, maana Tiana alitaka kuisoma ile shajara. Anatamani kumwambia kila kitu rafiki yake, ila anaogopa, anahisi atamcheka. Nani atakayemwamini kwamba mwanaume wa ndoto zake aliyoko ndani ya fikira zake anayemtengeneza kupitia wino anaomwaga kwenye karatasi, ipo siku atatokea? Anaendelea kutaja sifa za yule mwanaume kwamba atakuwa mrefu, mweusi na mwenye muonekano pia mzuri sana. Upande wa Morris tunamwona Zaka anataka kusoma kitabu. Dada yake ameingia na kushangaa ikiwa anataka kusoma kitabu kikubwa namna ile. Jamaa akasema ndiyo, kumbuka mimi nasambaza vitabu, kwa hiyo sina namna. Dada yake akasema hapana, mimi na wewe tunajuana bwana. Kuna kipindi hata unaajili watu wa kusomea vitabu, hivyo usinidanganye. Peter alimwambia kaka yake Morris kwamba amekuja kumwaga, anaenda club. Morris alimtaka dada yake asilewe, akaahidi kwamba hatafanya hivyo. Akamwamuru asiende peke yake, aende na dereva wao. Vile vile asikose kumtumia lokesheni atakapofika klabu. Siku iliyofuata tunamwona Audrey akiwa na rafiki yake Tiana kazini, ila bosi wao ni kama hajachangamka. Audrey akamuuliza Tiana. Tiana akamueleza kwamba inasemekana kuna msambazaji wa vitabu anayetaka kuchukua ile maktaba yao, maana ilikuwa inamilikiwa na wazazi wake kabla hawajafariki. Audrey alishangaa akimuuliza rafiki yake Tiana hizo habari anazitoa wapi? Wakiwa bado wanaongea, bosi wao aliwafuata Akawataka atakapokuja mwanaume atakayejitambulisha kama msambazaji wa vitabu wamuite haraka iwezekanavyo. Tiana alijaribu kuuliza jina lake, ila bosi wake hakuwapa majibu yoyote. Kwa baadaye tunamuona Morris ameshafika, anaongea na bosi wao, huku Tiana na Audrey wakiwachungulia. Morris alimwambia yule ambaye anasimamia maktaba kuwa itabidi wahamishe vitu vyao, hawezi kuwapa muda mrefu. Yule mzee alijaribu kumweleza Morris kuwa ile maktaba inasaidia vijana wengi katika swala la kugundua vipaji vyao, wanapenda nini, hatima ya maisha yao, kujisomea na kufanya research mbalimbali. Morris yeye alichokisema ni kwamba haimletei faida yoyote, ndio maana anataka kuchukua hatua hiyo. Mzee Thomas alimkumbusha Morris kuwa wazazi wake hawakuwahi kujali maslahi yanayopatikana katika ile maktaba. Morris alimkumbusha kwamba wazazi wake hawapo tena na yeye ndo anasimamia mali za familia, hivyo anajitahidi kufanya kila anachokiweza ili mambo yaendelee vizuri. Mzee Thomas alimwahidi kumwagizia baadhi ya vitabu vyao muhimu, pia atamwalika aje katika sherehe zao za usomaji wa vitabu. Mzee Thomas anafanya hayo yote ili jamaa aweze kubadilisha mawazo, ila Morris akamwambia kuwa amempa wiki moja tu awe ameweza kuhamisha vitabu vyake. Walipofika nyumbani, Audrey na Tiana waliendelea kuongea. Licha ya kumhurumia bosi wao mzee Thomas, hata wao wana mashaka juu ya kesho yao, maana hawajui watapata wapi kazi nyingine. Ila Audrey akamwambia rafiki yake Tiana kwamba huenda utakuwa ni mwanzo mpya, waende kuanza maisha sehemu nyingine. Rafiki yake akashtuka na kumuuliza, unamaanisha nini? Kwa hiyo umepanga kuhama hata hujaniambia? Kwa kujiumauma midomo bwana, Audrey akamweleza kuwa amepanga kuhama ndani ya wiki mbili. Aisee, Tiana alishtuka sana kumwambia, oh, kwani hicho ndo unachokiandika kwenye shajara? Si kweli? Audrey alikaa kimya na kukosa cha kujibu. Upande wa Morris bwana, yeye ameshafika nyumbani, yupo na mshikaji wake ambaye ni ex wa dada yake. Wakiwa bado wanakula, dada yake Lita akawa ametokea akija kumuulizia habari ya maktaba. Ubaya ni kwamba dada yake Lita akiwa karibu na huyu rafiki yake ambaye ndio ex wake, yani hugombana kila wakati. Tunaweza kusema ni wale maex huachana wakiwa bado wanapendana. Lita anajaribu kuongea na kaka yake Morris, ila huyu jamaa ndo anajibu. Lita kaanza kukasirika na kumwambia, wewe siongei na wewe bwana, mimi naongea na kaka yangu. Ilibidi Morris aingilie kati na kuwataka waruhusu amani na upendo vitawale. Morris alimgeukia dada yake Lita na kumjibu kuwa watu wa maktaba wamedai watamtumia baadhi ya vitabu asome, pia watamwalika katika hafla zao za usomaji wa vitabu, wakidhani kwamba itakuwa ni sababu ya yeye kubadilisha mawazo yake. Mshikaji wake alipingana sana na wazo lile, huku Lita yeye akisapoti akisema itabidi uwasikilize, huwezi kukataa kitu ambacho hujakiona. Morris alikubaliana na dada yake Lita, akamwahidi kwamba atafanya hivyo. Siku iliyofuata tunamwona Morris maeneo ya maktaba, yuko biza anatumia simu akitembea, huku Audrey naye anakusanya kusanya vitabu. Alipogeuka hivi wakawa wamegongana vitabu na kudondoka chini. Dede, kama movie ya Kihindi hivi. Morris alianza kumwomba msamaha akimwambia kuwa alikuwa bize na simu hakuangalia, inabidi muda mwingine awe makini zaidi. Muda huo wote Audrey hajajibu chochote, yeye amezubana uzuri wa mshikaji. Jamani, mapenzi ni kitu cha hatari sana. Unaweza ukamwona mtu ukajikuta hata ulikuwa unaongea ila umalizii sentensi. Ikiwa bado haijakutokea unaweza usielewe mpaka siku ambayo utakutana nayo hii. Baada ya Morris kumuuliza mara mbili mara tatu kwamba yuko poa, Audrey akashtuka na kusema ya yuko vizuri. Morris alimuuliza Audrey kwamba anafanya kazi pale. Audrey akajibu ndiyo. Bila kuchelewa akamwambia kwamba ana uhakika amekuja kumuona mzee Thomas ila hayupo. Morris hakufurahishwa na habari ile, huku akilalamika akisema walipanga kuwa na mkutano. Mzee Thomas hataki kuhamisha vitabu vyake, ndio maana muda mwingine inabidi amkwepe Morris ili muda uwe unasogea kidogo. Morris alimwaga Audrey na kuondoka zake na kumwacha huku bado amezubaa. Rafiki yake Tiana alimfuata na kukimbia akisema hakuwahi kujua kwamba ni mjanja namna ile. Kwa hiyo ndio amejifanya vitabu vimeanguka ili aweze kupata attention ya mshikaji. Tiana anachotaka kujua ni jina tu, ila Audrey akamwambia kwamba hajamuuliza hata jina. Tiana mshangaa anamuuliza, si ulikuwa umesimama naye muda wote huu? Audrey alimuomba Tiana amsaidie vitabu. Tiana akamwambia usingekuwa unatembea na hiyo shajara yako, vitabu visingekuwa vinaanguka kila mahali. Audrey anapofika nyumbani anaendelea kuandika ndani ya shajara yake. Hata leo kama unavyomuona yupo busy anaandika huku rafiki yake Tiana akiwa amepitiwa na usingizi. Ghafla simu yake iliita. Alipokimbilia chumbani kupokea simu, Tiana aliamka kimya kimya, akachukua ile shajara na kuanza kusoma kila kitu Audrey alichokiandika. Akiwa bado anaongea na simu, Machala alimcheza. Ikabidi amwage aliyekuwa anaongea naye haraka. Alikimbia sebuleni. Bahati mbaya ni kwamba Tiana bana ameshasoma kila kitu. Audrey, niambie kuhusiana na hizo siku 15. Nilikwambia hii shajara ni ya mambo binafsi. Sikukwambia? Samahani, sikutaka kukuingilia. Nilikuwa na mashaka tu. Mashaka yanaua na unajua hivyo. Haya, niambie, kitatokea nini baada ya siku 15? Hakuna kitu na hakuhusu, sawa? Tiana alimweka wazi kwamba amesoma kila kitu, akimwambia kuwa anachokifanya ni uendawazimu. Kuandika andika kuhusiana na mwanaume sehemjua na mwanaume ambaye hajawahi kutokea, huo ni ujinga kabisa. Audrey yeye anapingana naye akisema sio ukichaa bali ni imani. Tiana hamuelewi kabisa. Audrey akamkumbusha kuwa muda mwingine bwana, imani inaonekana kama uendawazimu. Audrey aliingia chumbani kwake akaendelea kuandika.
akisema kwamba siku zinavyozidi kwenda ndo anapoteza imani. Hajui ni siku ya ngapi, ila anajua kwamba siku ya 15 bado haijafika. Aliandika pia kuhusiana na msala wa Tiana, akisema kwamba ana imani mwanaume huo atatokea na atakutana naye siku si nyingi. Siku iliyofuata tunamwona Audrey na rafiki yake Tiana hawasemezani kutokana na kilichotokea. Muda kidogo mzee Thomas alimfuata Audrey, akampa orodha ya vitabu na kumtaka vikusanye ili apelekewe Morris. Wana imani ya kwamba akivisoma vitamshawishi kuwaacha na kuendelea kufanyia kazi pale. Alimuomba afanye kazi ile kwa makini sana, maana ndio njia pekee walionayo ya kuweza kuwawezesha waendelee kufanyia kazi mahala pale. Audrey hakuchelewa, akaanza kuvikusanya kimoja baada ya kingine. Baada ya kumaliza kuvikusanya, mzee Thomas alimletea box akamtaka viweke ndani. Kwa bahati mbaya hata ile shajara aliiweka ndani ya box ile. Mzee Thomas alimtaka Tiana achukue vile vitabu na kuvipeleka. Audrey naye aende nyumbani akapumzike ili baadaye aweze kupata nafasi nzuri ya kuandaa speech ambayo ataitoa. Maana usiku ule ndio ulikuwa usiku wa usomaji, huku Morris naye akiwa amealikwa. Mida ya jioni tunaona tayari wameshakusanyika huku akisoma kwa pamoja. Mandhari ni nzuri na pamependeza sana. Morris kaja amechelewa, kamkuta Audrey amesimama pembeni. Alisimama kwa muda akimsikiliza aliyekuwa anasoma kitabu. Alipomsalimia, Audrey alishtuka maana hakuwa amemuona. Morris alimuomba msamaha akidai kwamba hakutaka kumshtua na kumuuliza kwa nini hajakaa na wengine. Audrey alijibu kuwa ameshasoma kile kitabu mara nyingi sana. Wakaanza kuongea, jamaa akimuuliza ikiwa na yeye ni mwandishi. Akasema ndiyo, ndo naanzaanza kuandika. Kwa kuwa Audrey amesema kwamba kitabu ameshakisoma sana, basi Morris hakuona sababu ya wao kuendelea kusimama pale. Alimuomba aungane naye waanze kutembea tembea. Audrey alijibu kwamba atamkubalia ila kwa sababu yeye ni mtu muhimu sana kwao. Jamaa akashtuka na kumuuliza kwa nini amesema hivyo. Akasema anajua yeye ni nani, yeye ndo mtu anayetaka kuwafukuza mahali pale. Walipoanza kutembea, Morris alianza kumhoji baadhi ya maswali, akitaka kujua kuwa huwa wanafanya hivyo baada ya kila mwezi. Audrey akajibu kuwa huwa wanafanya hivyo baada ya wiki mbili tu. Morris alikumbuka kwamba toka kutana na huyu bidada ameongeaongea tu hata hajui anaitwa nani. Akamuuliza jina. Baada ya Audrey kujitambulisha, Morris alimjuza kwamba hakuwa amepanga kuja pale. Audrey akatamani kujua sasa imekuwaje mpaka akabadilisha mawazo. Jamaa akamhadithia kila kitu kilivyotokea, jinsi gani alivyorudi nyumbani na kumkuta dada yake akiwa amelala kwenye kochi. Baada ya kumsalimia akamweleza kwamba vitabu vyake wameshavileta. Alivyofungua na kuangalia vile vitabu hakuna chochote ambacho kimemvutia ili aweze kukisoma. Ila dada yake Lita akamwomba vipitie vyote. Kakake akawa amesusa. Lita alinyanyuka na kuendelea kutoa vitabu vilivyokuwa vimesalia ndani ya ile box. Alipoiona shajara ile na kumwonyesha kaka yake Morris, aliomba kuisoma. Alipoanza kuisoma tu akavutiwa. Ila Morris hakumweka wazi kwamba aliona shajara. Alimwambia kwamba ni kitabu fulani hivi ndicho kilichomsababisha abadilishe mawazo. Baada ya kupiga stori za hapa na pale, Morris alimwomba Audrey ampe lift. Audrey alikataa kwa kisingizio cha kwamba ameshampigia dereva taxi wake anakuja kumchukua. Waliagana, Morris akapanda gari na kuondoka zake. Audrey alipofika nyumbani alitafuta shajara yake bila mafanikio. Vitu vyote vya mle ndani alisambaratisha ila hakuweza kufanikiwa kuiona. Alipofika kazini hata hakusalimia, moja kwa moja kaanza kuitafuta. Rafiki yake Tiana akamuuliza kuna nini? Akamwambia niambie iko wapi? Nini tena? Shajara yangu, najua utakuwa ni wewe umeificha. Tiana alimweleza kwamba hajaichukua tena toka siku ile. Audrey hakubaliani naye kabisa, akimuuliza sasa itakuwa iko wapi. Tiana akamwomba ajaribu kukumbuka wapi atakuwa ameiweka au mara ya mwisho ameiona wapi. Baada ya maneno ya Tiana, Audrey alionekana kutafakari sana. Akakumbuka kwamba siku chache zilizopita alipoteza begi lake kwenye bajaji. Moja kwa moja Audrey akawa ameamini kwamba shajara yake itakuwa imeondoka na begi lake. Kilitokea kitu gani? Tiana alimuuliza. Nilisahau begi langu ndani ya bajaji, dereva akawa ameondoka ghafla, Audrey alijibu. Tiana akampa pole. Audrey akamwomba msamaha kwa kuwa amemsingizia kuwa atakuwa ni yeye aliichukua. Huku kwa Morris bwana, kila wakati anaendelea kuisoma ile shajara hadi dada yake akaanza kumshangaa akimuuliza, kwani kila kitu kipo sawa, mbona anaisoma sana? Morris alijibu kwamba kuna mambo muhimu anatakiwa kujifunza. Ghafla ex wake akawa amekuja. Rita akaona aondoke zake. Jamaa baada ya kusalimiana na Morris akamuuliza kwa mshangao, kwani upo unasoma hicho kitabu au unajifanya unasoma? Maana wewe najua hupendi kusoma. Morris alijibu kwamba sio kitabu bali ni shajara inayomzungumzia mwanaume wa ndoto za mwanamke fulani. Rafiki yake alicheka sana kusikia hivyo, akamwambia pate mwanamke kwanza, alafu anza kujifunza hayo. Baada ya siku, Morris alimchukua dada yake Rita na kwenda naye kwenye ile maktaba kusudi tu amkutanishe na Audrey. Rita alimuuliza wanafanya nini pale? Kaka akamwambia umemwona yule mwanamke? Ndio yule niliyokuambia nilikutana naye kile kipindi nilipoalikwa hapa. Rita alionekana kufurahi sana akimuuliza ikiwa kakake amempenda. Unamwonaje kwani? Morris alimuuliza. Yupo sawa. Oh jamani, na ni mrembo pia. Rita uvumilivu ulimshinda, akamfuata Audrey huku kakake akiendelea kumuita. Walipoanza kuongea, Morris akaona dada yake anaweza kuharibu chochote.
Ikabidi awafuate moja kwa moja. Morris aliposalimiana na Audrey, Rita alidai kwamba inabidi awache waongee, akawa ameondoka. Morris alimuuliza ikiwa ni muda wa kwenda nyumbani, maana alimuona akiwa na begi lake mkononi. Audrey akamjuza kwamba anaenda kula. Jamaa alimuomba aende akamnunulie chakula. Audrey akakataa, akasema kwamba hata hawafahamiani. Morris alimweka wazi kwamba anatamani waweze kufahamiana, hivyo akaomba namba moja kwa moja. Baada ya Audrey kumpa namba, alimwambia kwamba ikiwa atahitaji kitu kingine chochote amfuate rafiki yake Tiana, atamsaidia. Aliongea maneno yale huku akiondoka. Morris naye akiendelea kumtizama. Dada yake Rita alikuja akimkimbilia kusema, "Oh, na imani umepata namba. Umepata namba? Niambie." Kaka akamwambia, "Ndio, nimepata namba." Rita alifurahi sana, maana anaonekana kutamani kupata wifi. Mida ya usiku tunamwona Audrey akiwa na rafiki yake chumbani. Wako wanapiga piga stori. Simu yake ikaita. Kumbe ni Morris alikuwa amepiga, akimuomba kama hata kuwepo bize amruhusu aweze kumtoa out. Audrey bila hiana akakubali. Morris akamwomba mtumie anwani na ajiandae maana muda si mrefu atampitia. Morris bwana anafanya kila kitu alichokisoma kwenye ile shajara, na kitu ambacho hakijui ni kwamba shajara imeandikwa na Audrey mwenyewe. Kampitia Audrey huku akiwa amekuja na maua. Audrey pia aliandika kwamba mwanaume ambaye atakuja kuwa wake wa maisha, siku ya kwanza atakapompitia kwenda date aje na maua. Audrey alivyotokea na kumkuta mshikaji ameshika maua, hakuamini anachokiona. Alianza kufurahi. Walikumbatiana, Morris akamkabidhi yale maua, huku Audrey akianusa kwa furaha na kuzidi kutabasamu. Morris akamuuliza ikiwa yupo tayari. Audrey akajibu ndio. Mshikaji akamfungulia gari, wakazama ndani na kuondoka. Tunaona wapo date tayari, wanapiga piga stori huku wakichora, maana hii date ni ya tofauti. Morris aliponyanyuka na kuja upande wa Audrey na kuona alichokichora, hakuamini. Akaanza kumuuliza kwa nini na kumwambia kwamba ni mchoraji mzuri sana. Audrey alishukuru kwa kupongezwa. Akamwomba Morris naye amuonyeshe alichokuwa anachora. Morris akamwambia, jitahidi uwe mtu mzuri, usinicheke tafadhali. Alipomuonyesha picha, aisee alicheka sana. Picha yenyewe haina macho, haina nini, aisee, kuchora ni kazi ngumu. Walianza kupiga stori wakicheka. Wanaonekana kuwa na chemistry tayari. Stori zilinoga. Morris akamuuliza ikiwa Audrey anaweza kutunza siri. Audrey akasema nimeufunga moyo wangu kabisa. Alimeleza kwamba ni msambazaji wa vitabu ambao hapendi kusoma vitabu. Audrey alishtuka na kuhamaki na kumuuliza inawezekana vipi? Morris naye alitamani kujua kitu gani ambacho ni siri kwake ambacho anaona ni cha aibu hawezi kuambia watu wengine. Audrey alimweleza kuhusiana na kile alichokuwa anakiandika kuhusiana na yule mwanaume. Jamaa akamwambia kuwa anaungana na yeye, maana hiyo ni imani, sio uchizi. Audrey alishtuka sana huku akifurahi kuona mtu ambaye anamuelewa. Audrey alipofika nyumbani anaendelea kumwaza Morris. Morris naye huku anaendelea kumwaza Audrey. Mapenzi akikutembelea bwana, kuna vitu vingine unajikuta unafanya bila kujua. Morris alichukua simu yake na kumtakia usiku mwema Audrey. Audrey aliisoma huku akitabasamu. Morris akaichukua ile shajara na kuendelea kupata madili kutoka mle ndani, maana aliona mambo ameanza kufanya kazi. Baada ya siku, Morris alimwalika Audrey aje nyumbani kwao wachangie chakula kwa pamoja. Dada yake Rita yeye anampenda kinoma noma. Tayari ameshamuomba hata kitabu. Audrey naye hakufanya kosa, kitabu kaja nacho. Alimkaribisha kwa furaha kubwa sana. Audrey naye akamkabidhi kile kitabu. Rita alianza kumwaga siri za kaka yake, akisema kwamba ni ngumu sana kumwona kaka yake akitabasamu, ila Audrey akiwepo karibu, kaka yake hutabasamu sana. Rita hakuishia pale bwana, alianza kumhoji ikiwa Audrey yupo single. Morris alijaribu kumkataza dada yake ili asimulize maswali ya namna ile. Audrey yeye hakuonekana kujali, akasema kwamba ni mambo ya kawaida. Alijibu swali akadai kwamba yupo single. Rita alimweleza kuwa ni kosa la jinai mwanamke mzuri kama yeye kuwa single. Morris aliendelea kumkata jicho dada yake, ila alivyoona kwamba Audrey hajamind, naye akasema ni kweli, hilo ni kosa la jinai, tena vibaya sana. Rita aliendelea na kusema na imani itabadilika hivi karibuni. Wakiwa ndo wanataka kuanza kula, Rita alipitia simu yake akasema haelewi watu wa siku hizi bwana. Kuna mtu ameandika kwenye Instagram akilalamika eti amepoteza kalamu. Audrey alidai kwamba anaweza kumuelewa. Watu wakashangaa, unamaanisha nini? Alisema kwamba kuna kitu anaweza akapoteza mtu, kwa watu wengine ikaonekana hakina maana, ila kwake binafsi kikawa ni muhimu sana. Rita alimuuliza alipoteza kitu gani hicho ambacho kinamfanya aongee maneno hayo. Audrey alianza kuwasimulia jinsi gani alivyopoteza shajara yake na ilivyomuuma, jinsi gani kulikuwepo na kila kitu ndani ya ile shajara, siri zake za kutia aibu za mwanamume anayemfikiria ndani ya akili yake. Alipoanza kuongea maneno yale, wote walianza kugundua kwamba shajara anayozungumzia ni ile waliokuta ndani ya boksi siku ile, maana ilikuwa imetoka kwenye maktaba ambapo Audrey anafanyia kazi, ila hawakutaka kumuonyesha chochote, walipretend na kuendelea kupiga naye stori huku wakicheka. Alipoondoka mtu na dada yake walibaki wakiwaza, ni kama wamechanganyikiwa, yani hawaelewi cha kufanya. Muda mwingine Rita anaamini kwamba ile shajara ni ya Audrey, ila kakake Morris hataki kukubaliana naye kabisa. Rita alileta hadi wazo, akamtaka kakake Morris amwombe Audrey picha ile shajara anadai ameipoteza. Morris aliendelea kupingana naye akimwambia kwamba haiwezekani, kwani unadhani ni rahisi?
Mimi nianze kumwambia hey, hii ndio shajara yako nipo nayo mimi. Kumbuka hapa nimeingia mambo yake binafsi, ila inaonekana ni kama vile alivyoeleza, rangi ya pinki, alafu yaliyoandikwa humu ndani yanaendana sawa na aliyoyataja. Rita anavyozidi kutaja viashiria vinavyoonyesha kwamba ile shajara huenda ni ya Audrey, Morris yeye ndo anazidi kuchanganyikiwa. Mshikaji yeye kashapenda na ameamua liwalo na liwe. Siku hizi asubuhi na mapema anaripoti kwa kina Audrey, ina maana anakuja kumpitia na kumpeleka kazini. Jamaa anafuata maagizo aliyosoma kwenye shajara, akiamini kwamba ukifanya vile unaweza kumtaka kila mwanamke. Na ikumbukwe kuna tetesi kwamba huenda shajara ni ya Audrey mwenyewe. Hivyo Morris anajitahidi kuendana na kilichoandikwa mle ndani. Hata mlango wa gari anamfungulia. Alipomsindikiza na kutaka kuingia naye ndani, Audrey hakuonekana kuwa tayari. Jamaa akasema, "Oh, kwa hiyo hutaki waone kama tuko pamoja, si kweli?" Akasema, "Hapana, usiseme hivyo bana. Ndio unachokimaanisha." "Hapana, sijamaanisha hivyo. Ila ukumbuke kwamba ni wewe unataka kutufukuza." Morris hakuongea chochote kuhusiana na hilo. Audrey alipopiga hatua mbili, jamaa akamshika mkono na kumwambia kwamba kuna jambo anataka kumwambia. Anafurahia uwepo wake, kila wakati akiwa naye anajisikia vizuri, hivyo atakuwa mjinga akimruhusu aondoke bila kumuuliza kwamba anaweza kuwa mpenzi wake. Audrey alikubali, jamaa akafurahi sana. Akamwambia kwamba watafurahia baadaye. Alipotaka kuanza kuondoka tena akageuka, akamtaka mtumie picha ya shajara yake aliyoipoteza ili amnunulie nyingine. Audrey alimwahidi kwamba muda huo huo atafanya hivyo na kuingia ndani huku akimtumia picha ile. Morris hakuamini alichokiona. Akiwa bado anatafakari, mzee Thomas akarejea na kuanza kumbembeleza akimwomba ape nafasi kidogo. Morris hakujibu chochote zaidi ya kumwangalia tu na kuelekea kupanda gari. Moja kwa moja alirudi nyumbani. Rita alipomwona akaanza kumuhoji kwa nini yupo nyumbani mida ile na anatakiwa kuwepo kazini. Morris alimweka wazi dada yake Rita kwamba ile shajara ni ya Audrey. Kabla hata Rita hajaongea maneno mengi, Morris alimwonyesha picha iliyotumiwa na Audrey. Morris kapaniki kinoma noma, huku dada yake Rita naye akimbembeleza, akimwambia atulie, kila kitu kitakuwa vizuri. Ingawa jamaa anapitia wakati mgumu kugundua kwamba ile shajara ni ya Audrey, hachoki kuisoma huku akitabasamu. Anapenda kitu alichokiandika mle ndani, maana kimemtengeneza kuwa mwanaume bora ambaye anaweza kumvutia mwanamke, kitu ambacho kwake ni kikubwa, maana kitu cha mahusiano kilikuwa kinamsumbua sana. Penzi limeanza kunoga. Audrey anazidi kupokea zawadi kutoka kwa Morris, ambacho akijui ni kwamba Morris ana ile shajara yake, ndiyo maana anafanya kila kitu cha yule mwanaume aliyekuwa akimfikiria, maana kila sifa alizokuwa akiziandika mle Morris kazisoma na kuzifuatisha vile vile. Audrey anazidi kumtambia rafiki yake Tiana akimwambia kuwa ndoto yake imekuwa ya ukweli, jamani mrefu, mweusi na mzuri. Na kabla siku 15 kupita, mambo yametokea kama vile alivyotarajia. Tiana hana kinyongo, anachokifanya ni kumpongeza. Alifurahi zaidi baada ya Audrey kumwambia kwamba Morris amemwomba kuwa mpenzi wake na ameshamkubalia. Kati ya Morris na Audrey penzi linazidi kuimarika, wakitoka na kutembelea maeneo tofauti tofauti. Tiana naye huku kazini anazidi kumdanganya bosi wake kwamba Audrey anaumwa, maana siku hizi hata kazini haji siku zote. Ni mwendo wa kutulia kwa pamoja huku wakiangalia movie za mapenzi. Audrey anazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amemletea mwanaume aliyemhitaji katika maisha yake. Morris naye anazidi kutafakari akiwaza itakuwaje pale ambapo Audrey atagundua kwamba jamaa na shajara yake. Siku iliyofuata tunamwona Morris akiwa na dada yake na ile shajara. Dada yake akashauri kwamba amfuate Audrey amweleze kila kitu. Morris yeye anadai kwamba ni ngumu kufanya hivyo. Wakiwa bado wanaongea, rafiki yake akawa ametimba. Kumbe Morris ndo alimpigia simu kwa nia ya kutaka kumtuma arudishe ile shajara. Jamaa aliichukua na kuelekea kule kwenye maktaba. Alipoingia tu ndani, mzee Thomas akawa anamkazia macho. Jamaa alisogea karibu na alipo Tiana akiwa na panga zake vitabu. Jamaa akagundua kwamba muda wote mzee Thomas anamwangalia yeye tu. Ilibidi achukue simu na kumpigia rafiki yake Morris. Akamwambia kwamba ameshindwa cha kufanya. Morris alimtaka amuulizie mtu ambaye anaitwa Audrey. Alivyotaja Audrey, Tiana akawa ameshtuka. Ghafla akaiona ile shajara. Mzee Thomas akaonekana kama kuna kitu amekishakia. Jamaa alipoona vile akawa ametoka na kuondoka. Tiana alianza kumuita Audrey aje haraka. Audrey alianza kuuliza kuna nini, mbona unaniita hivyo? Akamwambia shajara yako nimeiona. Kuna jamaa ametoka nayo. Inawezekana vipi? Kwani yuko wapi? Wewe njoo nifuate. Nenda ukachukue begi lako uje twende. Walipofika nje walimuona jamaa amepanda gari. Tiana akamweleza kwamba inabidi afuatilie lile gari. Audrey hakukata tamaa. Akatoka hadi barabarani na kuchukua bajaji na kufuatilia lile gari kwa nyuma. Alianza kushtuka alipoona lile gari linaelekea mtaani kwa kina Morris. Aisee, aliamaki zaidi alipofika moja kwa moja getini kwa kina Morris. Alipofika mle ndani alimkuta Morris akimfokea rafiki yake akisema kwa kuwa ameshindwa kufanya alichomtuma itabidi aichome. Walipomuona wote walishtuka na kushangaa. Ukimya ulitawala. Audrey akamuuliza, kwa hiyo ndio unataka kuichoma shajara yangu? Audrey, unajua unataka kuichoma shajara yangu?
Kwani naongea kitu gani? Morris niambie, kwani shajara yangu umeitoa wapi? Morris alikosa cha kusema, kazidi kusema kwamba anaweza kujieleza. Audrey alikasirika na kuamua kuondoka. Jamaa akamfuata kwa nyuma. Alipomfikia na kumshika mkono akimbembeleza, Audrey alionekana kukasirika sana. Jamaa akamweleza kwamba ilitokea kimakosa, hata yeye hajui ilikuwaje. Morris alijaribu kujitetea akisema kwamba hakujua kwamba shajara ni ya kwake. Audrey naye anauliza, kwa nini baada ya kugundua kwamba ni ya kwangu ukakubali kubaki nayo? Audrey alijisikia vibaya na kumwambia kuwa ameamini kwamba hakuwa anapendana na mwanaume ya ndoto zake, bali alikuwa anapendana na mwanaume kutokana na kwamba amegundua kila kitu alichokuwa anakitaka. Alikuwa akisoma, akifanya vile Audrey alivyoviandika, hivyo hana mapenzi na yeye. Tunamuona Audrey akiwa na rafiki yake Tiana akimsimulia kila kitu kilichokuwa. Kinachomuuma ni kwamba alitumia ile shajara yake katika kujifanya anampenda, kumbe anampelemba tu. Ila Tiana alisimama upande wa Morris, akasema kwamba wewe uliandika mwanaume ambaye ni mkamilifu. Morris naye alikuwa anajitahidi kuwa huo mwanaume mkamilifu. Kosa lake lipi hapo? Tiana anajitahidi kumbembeleza rafiki yake Audrey, akimtaka mpe nafasi japo kidogo ili Morris aweze kujieleza. Morris akiwa njiani anaelekea kwa kina Audrey kuomba msamaha, anazidi kukumbuka hatua zao zote. Siku alivyoomba namba, ile siku akimwomba waanze kuwa wapenzi, siku yao ya kwanza kwenda deti, Audrey akiwa anacheka alivyochora, ile siku alivyomkaribisha nyumbani kuchangia chakula pamoja na dada yake. Ubaya ni kwamba Morris alifika kwa kina Audrey, akabisha akabisha sana, ila Audrey hakuweza kumfungulia mlango. Jamaa alishia kusema kwamba naweza kujitetea, hebu nipe nafasi ya kunisikiliza, ila Audrey hakuweza kutoa nafasi hiyo. Baada ya Morris kuendelea kuongea na mlango bila mtu wa kumsikiliza wala kumjibu, ilibidi arudi nyumbani. Baada ya siku chache, Audrey naye anazidi kukumbuka mambo alivyoanza kati yao. Siku ya kwanza alivyokutana na kugongana vitabu vikadondoka. Ile siku ya kwanza wanakwenda dina, alivyokuja kumpitia akiwa na maua. Memories ni nzuri katika mapenzi, zinaleta furaha na amani. Ila mapenzi yakisambaratika au kuingiwa na dosari, hugeuka kuwa mkuki unaoumiza sana. Baada ya siku, Morris alimfuata Audrey, akamweleza kila kitu kilivyotokea. Akamweleza kuwa shajara yake ilimpa tumaini tena, ikamtengenezea imani ya kwamba anaweza kupenda tena. Akakiri kwamba alikosea na naomba msamaha. Vile vile atafurahi zaidi akimkubalia waendelee mahusiano yao. Audrey aliomba apewe nafasi aweze kulitafakari. Morris aliendelea kuonyesha upendo wa hali ya juu kila siku akimtumia zawadi kazini kwake, kiasi kwamba hadi Tiana alianza kulalamika akimwambia rafiki yake Audrey kwamba anatakiwa kumsamehe mshikaji na kurudiana naye, maana kutokana na upendo wa jamaa na anavyomjali, maktaba ameigeuza kama duka la mazawadi. Wakiwa bado wanaongelea zile zawadi, mzee Thomas alirejea na kuwapa taarifa nzuri, akiwataka jioni wajiandae, kutakuwa na usiku wa usomaji wa vitabu kama ilivyokuwa ada kwao. Pia watakuwa wanasherehekea marekebisho na wawekezaji wapya. Usiku ule bwana Morris naye alikuja, akamkuta Tiana amesimama na Audrey. Tiana alipomwona akawapisha. Audrey alisikia harufu ya unyunyu ambao Morris hupulizia. Kabla hata hajageuka kamuita jina. Mshikaji aliitika na kuanza kuongea naye. Mshikaji alichukua fursa ile kumweleza kila kitu kilichotokea, kwamba alivyozidi kusoma ile shajara alijikuta akimpenda sana. Anajua amekosea, angetakiwa kuirudisha au kumweka wazi kila kitu kilichotokea kabla yeye kujua. Ndio maana hatachoka kuendelea kuomba msamaha. Audrey alimsamehe. Jamaa alianza kumkisikisa akimuuliza, una hakika umenisamehe? Kweli kabisa? Hivi unaweza kukubali uondoke pamoja na mimi? Ndiyo, ni wazo nzuri sana. Walianza kukisiana huku Tiana naye akishangilia. Usomaji wa vitabu nao ukiendelea. Katika mapenzi bwana, kila kitu kinawezekana. Ukweli ni kwamba ukipenda weka imani. Kama unavyoona watu hao wanavyofurahia mapenzi yao, ndivyo na wewe unaweza ukaja ukafurahia na yule mwanamke ambaye unamfikiria kila wakati, na yule mwanaume ambaye wewe unamfikiria kichwani mwako. Ukiwa na type ya mtu ambaye unampenda, amini ya kwamba utakuja kuishi na mtu huyo. Hakika Mwenyezi Mungu atatenda. Na huu ndo mwisho wa movie yetu hii. Ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikukumbushe kusubscribe, pia kulike, kucomment na kushare. Uliyekuwa unamtega sikio ni mimi Area Shadrack Kamangila, the guy from East Africa. Bye.